Tunapoenda kuanza kufanya kazi yetu, tunajua wapo watumishi wa jiji, lakini pia wapo waheshimiwa madiwani. Zipo kauli ambazo huwa ni za kukatishana tamaa. Kwa mfano, kuna baadhi, sidhani kama hapa zipo, kuna baadhi ya halmashauri utasikia baadhi ya watumishi, sio wote, wakiwadharau madiwani au kuwatolea lugha ambazo sio za staha. Kwa mfano, utasikia bwana, hao hawajasoma, kwa hiyo wasitupangie. Mimi naomba niseme kwamba tufanye kazi kwa kuheshimiana, tufanye kazi kwa ustaarabu. Wewe umesoma, mimi sijasoma, lakini nimeaminiwa na wananchi kuja kukusimamia wewe. Hakuna haja ya kubezana. Sitakuwa tayari kuona madiwani wangu wakidhalilika au wakitolewa lugha ambazo sio za staha. Sitakuwa tayari. Na Mheshimiwa Mkurugenzi, tunayo kamati ya maadili. Pale ambapo tutaona kuna mtumishi haendani na vile ambavyo tunahitaji, tutakuletea jina ushughulike naye. Lakini pia sisi madiwani, hawa ni watumishi wa serikali, wameajiriwa, sisi tumechaguliwa. Baada ya miaka 5 tutahojiwa kwa kile tulichoahidi wananchi wetu. Hawa ajira yao ni ya kudumu. Hivyo basi, tunapokwenda kufanya kazi, tusimamie maslahi ya wananchi wetu na wapiga kura wetu. Tunakwenda kushirikiana na madiwani, tunakwenda kushirikiana na watumishi, tunashirikiana na serikali, tunashirikiana na wananchi wetu kuhakikisha kwamba jiji letu linakwenda kufanya maendeleo ya haraka sana.